Baba Levo anataka kurudi Tanzania mara baada ya kukutana na habari ambayo imesambaa mtandaoni leo kuhusiana na tetemeko la ardhi kuua watu 116 huko nchini China. Kama unavyojua, Baba Levo na Mwijaku wako nchini China kwa ajili ya matangazo ya Ocean Silent, ambapo wamepelekwa kule kufanya matangazo na wanafanya vizuri sana kazi yao, wanaendelea kuifanya kwa uzuri kabisa. Sasa leo mapema kulikuwa na taarifa ya tetemeko la ardhi kuua watu 116 nchini China. Ili tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa sentimita 6.2 kwa kipimo cha kilichotolewa licha ya kusababisha vifo 105 katika jimbo la Gansu, lakini pia vifo 11 katika jimbo la Qinghai na kujeruhi wengine 250. Sasa imeelezwa kuwa nyumba 4782 zimeathirika na zoezi la uokoaji linaendelea. Mamlaka za serikali ya nchini China zimetoa agizo kuwa mitetemo zaidi inaweza kutokea baada ya mitetemo mingine 10 kurekodiwa katika maeneo ya Tibetani. Sasa hizi zilikuwa ni taarifa za mapema kabisa leo hii. Baba Levo nafikiri amekutana nazo na yeye akaamua kudedicate haka ka ujumbe kwa bosi aliyewapeleka nchini China, yeye pamoja na mwenzake Mwijaku. Akaandika hivi. Ameandika hivi: bosi wangu Kansela Sala, nadhani amemtaja hapa kansela, afu akasema nadhani matangazo ya Silent Ocean hapa China yametosha mzee wangu, tunaomba kurudi nyumbani. Anataka yeye na Mwijaku warudi nyumbani kwa sababu hali ya hivyo kwamba kuna matetemeko mengine ambayo yanaweza kutokea kutokana na hiyo mitetemo mingine ambayo imerekodiwa. Sasa sijui kama kazi yao inaisha lini mpaka anaanza kuulia mapema kwamba warudi nyumbani, lakini all in all tuwaombee China. Hali hii si nzuri, inasababisha vifo na nini. So tuzidi kuwaombea, tuwaweke kwenye maombi yetu kwa sababu hali si nzuri kwa nchini China. Mambo yamekuwa tofauti kabisa kabisa. So tuzidi kuwaombea na tuwaombee China kwa ujumla kwa sababu matetemeko ya ardhi huwa yanarudisha nyuma sana. Ni majanga ambayo hakuna mtu yeyote anaomba yamkute. Lakini ndio hivyo, Baba Levo pia anaomba yeye na Mwijaku warudi nyumbani kwa sababu hali ya kule si nzuri sana. Lote litaloendelea takuja kukujuza hapa hapa kupitia Rick Media. That's it.